Lakini nimemkuta amelewa, mimi hapa hata sielewi. Na baba mimi aliniambia kuwa mimi nikimkuta amelewa au ametoka kuzini nisimchukue. Sijui hata nafanyaje mimi mdogo wangu.
Kama umemkuta amelewa au amezini, ni kitendo cha wewe kumwambia baba.
Tatizo wewe hauelewi. Yaani mimi ninachofia mimi kwenda kumwambia baba. Na nikimwambia baba hataenda pale kwa hasira kumchukua. Na akimchukua lazima tu atamwadhibu. Na mimi sitaki baba amwadhibu kaka.
Kwa hiyo unafanyaje dada?
Hebu ngoja nifikirie cha kufanya.
Umefika muda mrefu eh?
Ya, japokuwa sio muda sana, ila nilipofika tu nikajua utakuwa umepumzika ndani. Nikasema ngoja nikusubiri hapa. Ukishamaliza kupumzika basi unaweza ukaondoka. Vipi, unapaonaje?
Ah, nashukuru kwa kweli. Alhamdulillah, nyumba nzuri. Tafutia nyumba ambayo ndio ile nilikuwa naitaka.
Sawa sawa. Hapa mimi nadhani ndio sehemu ambapo panakufaa wewe kwa hadhi yako ya sasa. Jambo lingine, uliniambia unataka gari na ukaniambia kwamba gari unaoitaka wewe ni Range. Range inapatikana, japokuwa Range ni gharama kidogo. Sasa ndio maana unaona leo nimekuja na hii gari hapa, ni Harrier, ila ni gari nzuri ambazo watu wengi hawazitumii sana. Ni magari ambayo wanatumia wasanii wengi kama kina Dulla Makabila, Meja Kunta. Yaani yanatumika tumika sana kwa sasa hivi, japokuwa ni gharama. Sasa mimi nikadhani labda pengine kwa hela yako ulionayo ungechukua hii Harrier ingekuwa vizuri zaidi.
Mimi nataka hiyo hiyo range. Kama hivyo unavyosema wasanii kibao wanao. Na mimi nitajisikia fahari. Naendesha gari ambayo pia wasanii wanazo. Umeona? Kwa hiyo mimi nipe hiyo range. Na kuhusu sijui gharama pesa usiwe na tabu. Kama bei yake kidogo iko juu mimi niko tayari nitaongeza.
Basi sawa, mimi nikutoe hofu kwa sababu Range inapatikana kama unaongeza pesa, Range inapatikana kwa 100%. Basi mimi nikuache, lakini sasa sitaondoka na hii gari kwa sababu nimekuja na rafiki yangu, yeye kidogo kuna mteja anazungumza naye hapa. Sasa atapotoka nafikiri ndo ataipisha hii gari. Mimi kuna sehemu napita njia hii hapa ya machimbo, barabara hazipiti magari, kwa hiyo inabidi nitumie bodaboda.
Sawa, haina shida.
Salama.
Nikiwa kama mtu mzima nikikuangalia umeshika hivyo kwa kujinamia, inaonyesha una matatizo. Wewe una shida gani?
Matatizo kaka. Mimi na ndugu yangu tuna matatizo kwa kipindi kirefu sana. Ndugu yangu anasumbuliwa na majini wakali sana. Nimejaribu kuhangaika sana ili mradi hali yake ikae sawa. Nimezunguka kwa wataalamu tofauti tofauti, na hata unavyoniona hapa nimetoka kwa mtaalamu ambaye katoka kumtibia ili mradi hii hali akae sawa, lakini tangu tumerudi amepumzika kwa muda mrefu sasa, mpaka sasa hivi bado hajaamka na hanipi matumaini yoyote yale.
Basi ulijaribu labda kumtafuta mtaalamu yoyote aweze kuangalia matatizo yake?
Ndiyo kaka, na hata hivi ninavyoongea na wewe tumetoka kwa huyo mtaalamu ambaye amempa dawa na mpaka wanamuona yuko katika hali, lakini tangu jana alikuwa shikiki huyo. Mimi kaka, sikufichi, muda mwingine mpaka nahisi Mungu ananipa mitihani mimi tu.
Ngoja nikufahamishe kitu kimoja mzee. Unajua mwanafunzi ukimpa kitu mimba inaweza isitoke, lakini kama utatumia chai yenye rangi nyeusi, yanamaanisha majani, mimba inatoka chapu kwa haraka. Nikimtazama huyo ulimpeleka kuliko mtaalamu na majini hajatoka.
Mimi kakaangu, mimi ni maamuma kabisa, silijui la mbele wala la nyuma, sina chochote ninachokifahamu zaidi tu ya kumwona ni ndugu yangu Steve. Sina utaalamu na ujuzi wowote juu ya haya mambo, nimechoka kaka.
Kama una uwezo wa kunisaidia, nisaidie kakaangu, nitakushukuru sana. Mimi unavyoniona sina ndugu mwingine yoyote zaidi ya huyu jamaa hapa. Nimechoka, anateseka sana ndugu yangu brother.
Basi Yesu aliteswa msalabani kwa sababu ya madhambi ya binadamu. Sawa sawa, niko lazi kumsaidia, niko lazi. Hiki ni kipande cha mzizi. Watu wengi wanakifahamu kwa jina la muhogo mchungu, baba yake na nyama yao. Na kupatia hiki, tia kwenye glasi ya maji, mpatie kutwa mara mbili, lakini ukimpa mbili mara 10 unaweza ukamuua kama alivyomuua Dr. Mlela, mgonjwa wa Muhimbili. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo huu nikiutia katika maji ndugu yangu anapona, anakaa sawa kabisa.
Narudia tena, nimekwambia kutwa ni mbili mara moja, lakini ukimpa mbili mara 10 utamuua. Sawa sawa.
Nakushukuru sana kaka. Mimi sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu atakulipa kaka. Nakushukuru sana.
Uwe na siku njema.
Asante. Steve, tazama Mwenyezi Mungu anavyoleta baraka zake. Tumekaa tu hapa, kapita huyu ndugu yangu Msamaria mwema, unaenda kupona sasa Steve. Usiniangushe basi ndugu yangu, na wewe kuwa na imani ili ukae sawa. Unajua maradhi yoyote wewe mwenyewe unatakiwa kuwa na imani ili uanze kukaa sawa. Kwa hiyo naenda kukupa hii dawa, mimi naamini ndugu yangu naenda kukaa sawa. Sitamani kukuona huko katika hali hiyo brother. Nakuja.
Piskali, mtoto mzuri. Mambo vipi dada?
Oh.
Habari yako inaendeleaje?
Hali yangu nzuri, ila ya kwako ndio mbaya.
Habari yangu mbaya vipi sasa dada? Eh? Wakati hapa yenyewe unaona huu mfuko na mazagazaga na manyanyanyanya na mavitunguu na manini, nataka katoe marosti. Nitaka kuchukua vitu kwa mwanangu Saimu nyama hapo kati.
Hivi unavyoniona, nahitaji kurudisha katika hali yako. Namaanisha ile hali yako ya upofu.
We, unirudishie upofu wangu? We nani mpaka unirudishie mimi upofu wangu? Na nimekukosea nini? We ni vije?
Yaani naichukia familia yenu vibaya. Kwa hiyo hatima yenu ni kuugua, kuteseka mpaka kifo.
Sasa sisi tumekukosea kitu gani lakini? Sasa mimi na kaka yangu tumekukosea nini? Mpaka unasema hivyo. Hebu jaribu angalia basi jamani, tumebakia wawili tu. Mbona mnatufanyia hivyo? Sikiliza. Macho yangu jamani. Macho yangu. Nimerudisha jamani tena kwenye ubavu mimi. Jamani. Jamani mimi nitafanya nini jamani kwenye haya maisha? Mbona watu wanakuwa na roho mbaya sana?
Amka Steve. Pole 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 taratibu. Steve, mimi imani yangu ipo katika ya maji. Umemwona yule aliotoka hapo yule? Yule amekaa amenipa dawa na nimetia katika ya maji. Naamini ndugu yangu, haya matatizo yataweza kuisha sasa. Utarudi katika hali yako ya kawaida na utarudi tena kazini ndugu yangu. Pole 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 pole. Jitahidi. Jitahidi basi. Kunywa. Pole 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 pole. Ah, pumzika.
Bariki ndugu yangu akae sawa. Ameteseka vya kutosha sasa. Nakuja napeleka kikombe ndani sawa Steve eh? Nakuja. Pumzika sawa? Steve. Steve. Wewe wa Steve. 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 Steve, Steve, mbona unakaa sawa ndugu yangu, si nimekupa dawa mimi Steve. Steve. Steve, mimi kaka yako Steve. Nani? Msaada! Steve. Steve. Steveni. Steve! Steve ndugu yangu mimi nabaki na nani jamani? Nabaki na nani mimi Steve jamani? Steve. Steve unaenda wapi bwana? Pumzika. Pumzika kwa amani Steve. Mbele yako, nyuma yetu. Lakini mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali Steve.
Jamani, jamani.
Kijana, una changamoto gani?
I say brother, hapa nina matatizo mengi sana unavyoniona. Kwa sababu kuna mwanamke mmoja nilikutana naye hapa. Sasa baada ya kuzungumza naye, ile binadamu bwana, ile mwanamke akanifanyia matatizo unavyoona, akanipiga upofu. Kwa mara nyingine tena, akilalamika kwamba anatuchukia mimi pamoja na kaka yangu. Yaani familia yetu yote kwa ujumla anatuchukia.
Huyo mdada unamfahamu?
Huyu dada ndio namfahamu, lakini kwa sasa hapa yenyewe macho yangu hapa ni hayaoni. Kwa sidhani kama naweza nikamuona. Yaani hata akija hapa mbele yangu siwezi nikamjua. Ai. Hebu nisaidie ndugu wangu.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi pale kwa Kisofa. Kisofa alikuwa ametupokea mimi pamoja na brother yangu. Kwa hiyo akajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Kaka yangu ni anaumwa sana. Kwa hiyo hapa yenyewe nikatoka kuja kuchukua vitu, lakini Kisofa aliniambia nisitoke pale ndani. Ai, naomba nisaidie kaka.
Maskini ya Mungu. Wachawi wana roho mbaya sana. Unaweza kukuta kijana kama huyu hana kosa lolote,
Lakini mchawi mradi tu amtese binadamu. Sasa mimi ninao uwezo wa kukusaidia, lakini kwa huyo mtu ambaye umesema unaishi kwake mimi simfahamu. Lakini kwa sasa hivi nitakusaidia kupeleka nyumbani kwangu, alafu nitafanya utaratibu wa kumtafuta huyo mtu ambaye unaishi kwake, sawa?
Nitakushukuru sana kwa sababu yeye alijitolea ili atusaidie, ila msaada wake naona haujaisha. Alafu matatizo mengine yanakuja kutokea.
Usijali. Simama tuondoke.
Wewe
Ina maana mpaka leo bado hujanizoea tu? Mimi ni dada yake na Subiani ambaye wewe unamfahamu kwa jina la Chumvinyingi.
sio kama sikukumbuki, nakukumbuka vizuri, ila sema ujio wako ndio unanishtua. Unajua mimi nimezoea wageni wakija hapa kwangu huwa wanapiga hodi. Sasa wewe ujio wako huo ndio maana nashtuka mwanangu, na sijui kama nitakuja kuzoea pia.
Majini huwa hatuna kawaida ya kupiga hodi, ila kama wewe changamoto yako ndio hiyo, basi nitakuwa napiga hodi. Vipi mazingira ya hapa unayonaje?
Kwa kweli mazingira ni mazuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na nyinyi. Mimi leo namiliki jumba hili na ngemba, mimi msiamini.
Nilikuja kwa lengo la kumfuata kakaangu ili niweze kuondoka naye, lakini nilipokutana naye nilimwona akiwa amelewa, na mimi babangu alishaniambia kuwa nikimkuta kaka amelewa nisiondoke naye, maana sisi majini huwa hatupendi uchafu. Na kule nyumbani tumemwandalia sherehe kubwa sana, lakini ameniangusha. Ninachokuomba wewe au ninachotaka unisaidie, umshawishi kakaangu ili asinywe pombe, nitakapokuja kumchukua nimkute akiwa msafi. Na kuhusiana na gari, vyote utapata, kwa maana kabla hujawaza wewe, tunaanza kuwaza sisi majini, alafu ndo unapata wewe. Ila kama utaniangusha, utashindwa kumshawishi kakaangu, basi hivi vitu vyote hivi tutavichukua na utarudi katika hali yako ya awali, utarudi kwenye umaskini.
Sasa mimi nahusiana nini hapo tena? Mimi si nilisharuhusu mumchukue hapo. Huyu mtoto huyu. Wote mimi nimekuja nina matatizo. Nimetokewa na dada yake Chumvi Nyingi. Huyo Subiani. Lengo lake safari ya kuondoka na Chumvi Nyingi imefika. Lakini wamemkuta Chumvi amelewa. Ameshindwa kuondoka naye. Amesema huko kwao babake hataki kabisa masuala ya pombe. Kwa hiyo ameniambia mimi nijitahidi niongee na Chumvi Nyingi, aachane na mambo ya ulevi. Na nikishindwa basi vile walivyonikabidhi wataninyang'anya. Nikasema huu sasa mtihani huyu mtoto. Ngoja niende kwa Maguti Majini anisaidie huyu mtoto. Nafanyaje mimi? Nitakuja kudhalilika tena.
Ni kweli mama, familia ya kina Subiani hawapendi kabisa mambo ya uchafu. Ukiwa mzinzi, ukiwa mlevi, yani hawapendi kabisa. Tena Chumvi asipoangalia, hata hizo mali alizokukabidhi wewe zinaweza zikarudi ujinini.
Mimi nachanganyikiwa. Nachanganyikiwa kabisa. Nimekuja kwako, kama kuna dawa yoyote nisaidie ili nikampe Chumvi Nyingi aachane kabisa na hili swala la pombe. Nije tena ninyang'anywe hizi mali nirudi tena kule kule kweli.
Umesikia mama? Mimi taaluma yangu niliyokuwa nayo ni kuwatibu binadamu wa kawaida, sio majini. Lakini kama inawezekana, naomba nikutane naye nikazungumza naye kwa kina sana. Inawezekana akanielewa kulingana na wadhifa wangu niliokuwa nao.
Mimi naomba basi uelekee nyumbani kwangu.
Sawa, hakuna shida.
Unaniogopa si ndio? Unachoniogopa wewe kitu gani? Wewe si ndio unajifanya mwamba wewe? Wewe si ndio uliomchukua kaka yangu na kwenda kumlewesha?
Wewe umekuja kujaje? Wewe ni jini, jini kisirani. Wewe kwani ni nani wewe?
Mimi ni ndugu yake na huyo ulomchukua kwenda kumlewesha. Hivi unafikiri babangu akijua matendo unayofanya atakusamea wewe? Au mjui babangu anaweza kukufanya kitu kibaya?
Nimleweshe nini hii? Uwe vipi masela? Oa vipi 45? Oya, huyo ana mdomo wake. Nimleweshe hiyo vipi? Nimleweshe kwani mimi ndio nimekuwa mtoto wangu huyo nimnyweshe namnywesha dawa. Wewe vipi? Wewe kama unanitaka niambie. Nishajua wewe mangu, uhensa wangu huu usikuchanganye mbwa wewe. Kama unanitaka mimi, kamtake huyo huyo madundo, sio mimi. Chizi nini huyo? Niambie, umependa nini shepu?
Kwa hiyo mimi nakutaka wewe.
Ndio unanitaka kwani uongo?
Hivi unajitambua kweli? Yaani mimi sina muda wa kutembea na wewe, mtu mwenyewe mlevi unanuka, sikuhitaji. Sasa wewe unajifanya kiburi, nitakuonesha.
Nionyeshe. Hey!